Muwe karibu naye kwa sababu kuna tatizo nayo kwenye pingili za mgongo. Unamshika, sitaki aanguke chini. Msimvute kwa sababu kuna tatizo nalo, nataka apokee uponyaji wake. Hebu nipe maji hapa. Kunywa maji hapa hapa sasa hivi. Hiyo ni kwako. Simama, njoo. Mbona unataka kukimbia? Unajisikiaje?
Nisikie vizuri kidogo.
Nenda naye, yuko huru. Utakuja kushuhudia. Unauma nini?
Kwa niaba ya shemeji yangu aliparalyze mkono wa kushoto, ana miaka 3 sasa hivi na yuko hapa Sakina.
Yuko wapi? Jitahidi ufike kwake, mwambie aje hapa.
Haya.
Au unaenda kwake?
Naenda kwake.
Unaenda kwake.
Ndio baba.
Nenda mshike mkono, mwambie Mungu amemponya.
Asante baba.
Ndani ya masaa 20 utatupa majibu.
Naumwa na hapa.
Ha?
Maumivu na hapa.
Ha?
Usiku sana huku nyuma. Hamia hapa, siku nyingine nahamia hapa, kuna siku hapa. Nasikia tu maumivu tu.
Nini hicho kinauma? Saizi kiko wapi?
Iko sasa hivi kwa hapa na hapa nyuma.
Njoo hapa tukiondoe. Tukitambue ni maumivu gani hayo. Shika ile eneo ambapo maumivu yapo. Yapo. Wewe roho ya maumivu unafanya nini kwenye mwili wake? Nani kakuruhusu kae hapo? Na kuagiza ondoka sasa hivi. Achia mkono wako. Tafuta hayo maumivu. Piga, shika, piga hata ngumi, tafuta maumivu. Yako wapi?
Sasa hivi hamna.
Eh?
Sasa hivi hamna.
Hayapo.
Ndio.
Nenda hata kaa kwako tena. Mbona mwanini?
Nasumbuliwa na operation.
Ulifanyia operation?
Ndio.
Operation ya nini?
Ya hernia.
Ya hernia.
Ndio.
Sasa inasumbua, inauma au haijapona?
Haijapona, ni na uvimbe mkubwa.
Ina uvimbe mkubwa. Ina muda gani tangia ifanywe?
Nimefanywa mwaka jana mwezi wa 7.
Mwaka jana mwezi wa 7.
Ndio.
Kidonda kimeshapona, ibaki uvimbe au kidonda pia bado?
Yaani kuna muda inaniuma.
Lakini kidonda kimeshakauka?
Hapana.
Bado kipo pale pale.
Hakijakauka vizuri.
Hakijakauka vizuri.
Ndio.
Mwaka jana mwezi wa 7.
Ndio.
Sijali, Yesu anakuponya leo.
Pia na macho. Na macho yananiumaga.
Simama hapa, Yesu anakuponya. Naomba maji. Maji utakuwa unakunywa taratibu, sawa?
Sawa.
Usikie?
Ndio.
Kuanzia leo na kesho.
Sawa.
Na utakuja wiki ijayo kushuhudia, sawa?
Sawa.
Shika eneo la kidonda. Nimekuponya. We roho ya hernia na maumivu yako hutakaa kwa huyo kijana tena. Na macho pia pokea sasa, nimekuponya katika jina la Yesu. Utakuja kushuhudia. Naomba nini?
Na uvimbe kwenye kitovu.
Uvimbe? Njoo. Kinauma au kimevimba tu?
Kinauma.
Shika kitovu. Umeshashika? We pepo uliyekaa kwenye kitovu na uvimbe, sasa hivi napoongea hivi, ondoka. Fungashe virago vyako.
Achia kitovu. Achia mkono. Toa mkono, shika tena. Achia mkono, shika tena. Achia. Tafuta maumivu yako wapi?
Paniuma.
Eh?
Paniuma.
Hapaumi. Nani amekuponya?
Yesu.
Nenda, Yesu amekuweka huru. Wewe unaumwa nini?
Bwana kifua.
Shika kifua. Sogea. Kuanzia sasa pokea uzima, pokea uponyaji. Achia kifua chake wewe. Ondoka, achia kifua chake. Nimesema ondoka, achia kifua chake. Go. Uko huru. Unaumwa nini?
Dadi, mimi nasimama kwa niaba ya dadangu, anasumbuliwa mno na roho ya ulevi.
Unaitwa nani?
Natalia.
Nenda, Yesu ametenda. Unakuja kushuhudia. Unaumwa nini?
Dadi, mtoto wangu anaumwa macho na ana matezi. Na mimi toka jana kichwa kinaniuma na vichomi vimetapakaa mwili mzima kutumbo.
Sogea. Mshike mtoto wako. Naponya familia yote sasa hivi. Roho uponyaji ije kwenu. In the mighty name of Jesus. Ondoka, achie familia. Roho ya kuumwaumwa, roho ya maumivu uliyekaa kwenye kifua na kila kona kwenye mwili, ondoka. In the mighty name of Jesus. Mko huru. Ondokeni haraka, awe huru. Ondoka haraka, awe huru. Ondoka haraka, awe huru. Ondoka, awe huru. Basi kama mwondoki na waua, mfie huko. Mfie huko. Unaumwa nini?
Mimi naumwa na tumbo.
Imeanza lini?
Ya jana.
Tokea jana. Sema maumivu ya tumbo.
Maumivu ya tumbo.
Sema roho ya maumivu ya tumbo.
Roho ya maumivu ya tumbo.
Ondoka.
Ondoka.
Haya, binya tumbo, tafuta maumivu. Mitongo, tafuta maumivu kama unasikia. Yako wapi?
Na tena.
Nani amekuponya?
Yesu.
Nenda, Yesu amekuweka huru. Unaumwa nini?
Dadi, naumwa tumbo linaanzia hapa hivi mpaka kiunoni.
Kaa hapo. Fungua maji kule. Fungua maji mpe anywe. Akishamaliza tuone hali yake. Njoo. Unaumwa nini?
Naumwa na kichwa na tumbo.
Njoo, njoo. Shika tumbo. Kuanzia sasa mwachie mtoto. Achia mkono. Tafuta maumivu. Hamna. Yesu amekuponya. Kunywa maji. Wewe unaumwa nini?
Nasumbuliwa na kichwa, mguu mmoja na kifua.
Njoo hapa. Shika kifua. Na kuagiza ondoka, mwachie. Ondoka, achia kifua chake na mguu. Tafuta maumivu. Nani amekuponya?
Yesu.
Yes. Pigie Yesu makofi aliyemponya. Wewe
Mtoto anaumwa na kifua na mpaka na
mshike kifua. Anaitwa nani?
Kelvin.
Achia kifua chake. Yuko huru. Wewe unaumwa nini? Shika kifua. Sema asante Yesu kwa kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Achia kifua. Uko huru, Yesu amekuponya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Unasikia tena?
Kwenye macho.
Eh?
Kwenye macho yanauma.
Macho yamekuwaje? Ondokeni, achia macho yake haraka. Achieni macho yake haraka. Go! Achia macho yake. Uko huru. Tafuta maumivu tena. Pigie Yesu makofi. Na waponya kwa jina la Yesu. Uko huru. Pigie tena Yesu makofi. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Pigie tena Yesu makofi.